Hello guys, karibuni tena kwenye video yangu nyingine. Leo tutafanya technical analysis kwenye pair kadhaa. Tutafanya technical analysis na nitaelezea jinsi ninavyo approach markets, ya jinsi ninavyochora support and resistance, jinsi ninavyoingia entry ya na vitu vingi nitaongelea huko kwenye market kipindi nafanya technical analysis. Okay, tuanze sasa. Tunaanza pair ya USDCHF, time frame 4 hours ambayo mimi ndo nimechoose, ambayo main time frame ambayo nitakuwa naiangalia. Na kwa hiyo always kama tujaanza technical analysis, kwa inabidi kuna maswali mwenyewe ujiulize. Time frame kubwa ambayo wewe unapenda kutumia ipi? Ni 4 hour, 1 hour, daily, week au month. Kwa hiyo kwa mimi time frame yangu ambayo napenda kutumia 4 hours. Kwa hiyo kama unavyoona hiyo ni 4 hour time frame kwenye pair ya USDCHF. Kwa hiyo before sijaanza chochote, kwa hiyo inabidi nijue hii ni market gani structure kwenye time frame ya 4 hours kwenye USDCHF. Haraka haraka hapo ukiangalia hiyo hapo ilikopo ranging markets, then range inaona imeisha, price inaona ina create down trend, kumaanisha kwamba tulikopo tuna range markets hii hapa, unaona, sorry, I mean hii hapa ikopo range markets. Kwa hiyo current price imejaribu kutoboa hapa, katoboa again, ikarudi back kwenye range, imetoboa again na tena imerudi back kwenye range. Kwa hiyo probability ambayo mimi naona price itaendelea kushuka chini. Nitaelezea kwa nini itaendelea kushuka chini. Okay, tuseke maneno mengi tuanze. Kwa hiyo tushajua market structure ni nini. Kwa hiyo hapa tunabidi tutambue levels. Cha kwanza mimi ninachokifanya, nishajua market structure, kwa hiyo inabidi nitambue levels. Level inamaanisha kwamba hizi zones ambazo ni support and resistance, supply and demands. Okay. Kwa hiyo tunatambuaje zone? Zone tunatambua pale tunapoona market sehemu imebounce na kuondoka, I mean kwamba zile swing points ambazo ndio mimi na huwa napenda kuchorea zone. Kwa mfano kwa hapa zones, kwa hiyo tuna hapa, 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 hapa na hapa, price ambako imerudi tena kwenye hii zone hapa. Okay. Kwa hiyo humu mimi ndo nitakoweka zone zangu humu. Humu ndo nitaweka zone humu, humu na hapa. Humu sitaweka zone, humu sitaweka zone. Okay, na hapa sitaweka zone na wala hapa wala hapa. Kwa nini sitaweka zone? Kwa sababu napenda sana kutrade kwenye fresh zones. Sipendi kutrade zile zone ziko breakouts, ziko yani nimekuwa break na retested then zikarudi chini. Unapenda sana fresh zones kutrade. Kwa maana yake hizi zilizoweka tiki huku ndo fresh zones, hizi zilikuwa tayari zishatumika used, kwa hiyo sipendi kuzitumia. Kuna wengine wanapenda kutumia, maana yake kwamba nachora hapa price kama unavyoona eneo hili. Kwa hiyo according kwamba price imevunja, imebaki retest, ime retest mara moja, imekuja again ime retest kwa mara ya pili hiyo area. Kwa maana yake ili break hii area, imekuja ku retest mara ya kwanza, ime retest mara ya pili. Unaona? Okay, but mimi napenda sana kutumia hizi Fresh zones. Okay. Kwa hiyo basi, kwa hiyo kwa hapa nitakuwa na zone. Sipendi kuchora mazone mengi, huwa napenda kuchora zile zone ambazo ziko near na price. Kwa hiyo kwa hapa nitatumia zone hii hapa, maana yake inamaanisha kwamba hii hapa ndio itakuwa resistance yangu. Umeona? Kwa hiyo hii hapa ndio itakuwa resistance zone. Kwa hiyo basi tunajua kabisa kwenye resistance tunafanya nini. Kwa hiyo kwenye resistance tunachokifanya ni sell, suppose buy. Kwa hiyo hii hapa ni resistance. Kwa hiyo again na resistance hii hapo, umeona nimechukua hapa, nimejumuisha zone mbili, kuna hii hapa na hii hapa. Hizi ni zone mbili, nimezijumuisha tu sehemu moja, umeona. Kwa hiyo basi na pia kuna hii hapa zone, umeona. Okay, na pia tunamalizia na hii hapa support. Kwa hiyo kwa kuangalia hapo kabisa ninavyoona mimi USDCHF ina probability ya kwenda chini kwa sababu ime approach hii resistance hapa na ime respect, ime reject. Kwa hiyo almost USDCHF itaenda chini, umeona. And kuna kitu kimoja kidogo sana huwa napenda kukitumiaga hii jinsi ili kuminimize risk yangu, kwamba kwa mfano hii hapa ni zone, tutoe hii hapa ndo zone yangu, umeona. Okay, zoom kidogo. Hii hapa ni zone. Napenda kucholea zone kwenye week, juu ya wiki kabisa, kwa sababu inanipa risk nzuri ambayo naweza kutake trade. Hii hapa ni zone yangu. Kwa hiyo price itakavyo approach hii zone hapa, kwa hapa candle ilikoisha, ambapo unaona hii candle, hii bearish candle iko reject hapa, maana hii inanipa mi probability entry nzuri, maana nakutana na risk amounts ndogo, napata reward kubwa. Umeona, kuna wengine wanapenda kutumia hii area, sorry, I mean anaweza kaitreat hii area, hii zone. Umeona, hii eneo ya kaitreat zone, umeona. Kwa hiyo anaangalia tu price itakavyogusa hapa au itakavyo approach hapa, anaangalia opportunity ya kusell. Ila mimi napenda sana kutumia tu kamstari kamoja hapo juu hapo kwenye wick basi, then hii ndio mimi nitaitreat kama zone yangu basi, zone or level. Kwa hiyo basi if price ime approach eneo hili hapa, kwa hiyo hapo ninachokifanya nitasubiri hii candle ili approach hii zone iishe, then hii candle ikishaisha mimi nitaswitch kwenye time frame ndogo, I mean time frame ile ambayo mimi nataka kutake trade. Ndio maana ya top down analysis, maana nitaenda kwenye time frame ndogo ambayo mimi nataka kutake trade ambayo maybe 1 hour. Kwa hiyo nikifika kwenye 1 hour nitaangalia what's happened, kuna candlestick gani imeform signal. Kwa hiyo hapa kama unavyoona tuna nini? Tuna bearish engulf ambako after hii candle 4 kuisha, kwa hiyo nimepata hii bearish engulfing. Kwa hiyo entry yangu itakuwa kwenye hiki kimstari nilichokiweka hapa, maana yake inamaanisha hapa ndio itakuwa sell opportunity yangu, then stop loss itakuwa above ya hii candle hapo, then take profits itakuwa next level here. Umeona? Kwa hiyo hapo kama ukicalculate, manake trade tutachukua hapa ambako tuna pips 82, stop loss ambayo ni pips 27. Okay, kwa hiyo tuna lose pips 27 kugain pips 82, ni risk to reward ratio kubwa sana na nzuri. Kwa hiyo hii trade ikienda favor yako unapata pips nyingi 82. Umeona? Kwa hiyo haimati ukitake trade kama hizi za tano ukalose hizi mbili au tatu, bado uko still profitable. Umeona? Kwa hiyo napata risk nzuri to reward ratio. Hiyo hapo view yangu mimi kwenye USDCHF. Kwa hiyo nategemea USDCHF ita drop 82 hizi pips kwenda down. Kwa hiyo if kama itaenda the way inavyotaka, stop loss inakuwa hizo trends 7 pips, not bad. Kwa hiyo naweza nikatake trade na risk nzuri. Okay, hiyo ni USDCHF. Okay, tukija kwenye gold, nilishare analysis nakumbuka kwenye page ya Instagram. Kwa hiyo nikija kwenye gold nakumbuka hii trade nilibuy before haija drop hivyo. Nilibuy after price ku reject hii zone, sorry, ku reject hii zone. Umeona? Nakumbuka nilibuy price ilifika hadi hapa, nika secure some pips, nikatolewa out kwenye trade, then price ika drop, so mbaya. Kwa hiyo nilitoka tu na pips kadhaa, then price kwenda tena kwenye favor yangu ikashuka chini. Kwa hiyo basi kama kawaida, before hatujafanya chochote, cha kwanza tunabidi tuangalie aina gani ya market hii kwenye gold kwenye time frame ya 4 hour. Kama unavyoangalia before gold ilikuwa uptrend, then imebadilisha sasa hivi inashuka down trend. Okay, kama nilivyoelezea, tukitaka kutambua zones lazima tujue swing points, yani waves za market inavyo move. Inamaanisha kwamba kwa hiyo ukifuatilia, kwa mfano price imeenda hapa, imerudi hapa, imeenda hapa, hapa, imeenda hapa, imepanda, imerudi hapa, imeenda hapa, imerudi hapa, imeenda hapa, imerudi hapa, imeenda hapa, rudi hapa, then imepanda, imekuja hapa, imerudi hapa, kuja hapa, imerudi hapa, imekuja hapa, imeenda hapo, imeshuka, imeenda hapo, then imeshuka. Kwa hiyo just in matter unabidi understand tu price inavyo move. Kwa hiyo maana yake mimi hizi huku mimi sitatumia hizi zone za huku, maana ziko tayari used. Okay, umeona, na wala hizi mimi sitatumia. Umeona? Okay, hii hapa ilikuwa used tayari. Umeona? Kwa hiyo kwa hapa mimi nitacheck hii zone mimi sitatumia, nitacheck zone hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, umeona? Then nitacheck hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, then na hii hapa. Unaona? Hii sitatumia. Unaona? Kwa hiyo kwenye kuchora kwangu zone nitachora hizi hapa, hizi support hizi, umeona? Then nitakuja kuchora hizi huko resistance, umeona? Just ndio hivyo unavyofanya. Kwa hiyo basi nikichora hapa, kwa hiyo nitakuwa na zone hii hapa, umeona? Nitakuwa na zone hii hapo, then nitakuwa na zone hii hapo, then nitakuwa na hii hapa, then hii hapa, okay, then nitakuwa na zone hii hapa, okay, ambako ndo sasa hivi gold iliko approach, then nitakuwa na zone hii hapo, again hii hapo, again hii hapo, okay, just okay. Na pia tukiangalia hapa, sorry, angalia hapa, kichora hapa tunapata ka trend line, okay. Kwa hiyo okay, price inaonekana down trend, umeona, na pia tume approach markets hii hapa. Kwa hiyo basi, kwa mfano Hii box then tuweke stick hapo kwenye wick, then zone yangu. Okay, mean up change color. Okay, hii ndo zone yangu. Kwa hiyo according to me hapo sitabuy kwa sababu kinds, tukija kwenye time frame ya ambayo inategemea mimi kutake trade, kana price ili break then imekuja ime close above kind kama fake outs, ila unabidi ujue kwamba hii ni downtrend. Kwa hiyo tutaangalia opportunity ya kusell, unaona. Kwa hiyo kwa mimi hapa mimi sitatake trade, umeona, ila kwenye hii zone ya kwanza kwamba price ili break, umeona, ikafunga below, then price ikaja ka close up. Kwa hiyo hii zone sio used, kwa hiyo hii tachana nayo, umeona. Ila ukija ukiangalia tena hii price hii candle ilishuka ikaja ika approach tena hii zone hapa next, umeona. Kwa hiyo basi ambacho cha kufanya hii hapa ndio itakuwa zone yangu nitakayoiangalia, umeona. Hii nimeachana nayo kwa sababu iko tayari used, kwa hiyo isha break then price ime return back, kwa hiyo haiko kwenye favor yangu. Pia ukicheki hizo ni chini yake price ime reject. Kwa hiyo niki switch time frame ndogo ambayo naangalia entry, kwa hiyo utaona buying signal ambayo ni nini hii hapa, ambayo ukiangalia kabisa hii hapa candlestick ambayo tuna harami ni nini, bullish harami ambayo ni buying candlestick signal. Kwa hiyo hapa hivi buy, sorry, buy, then stop loss below, take profits here. Okay, kind I don't know, sijui calculate pips kwenye gold, ila tukienda kwenye percent then tuna lose 0.79%, tuna gain 2.16%. Kwa hiyo hii risk to reward ratio nzuri sana kwenye trading. Kwa I expect on Monday gold will rise up again up, then if kama ita respect hii area then ita drop again down, if possible again itaendelea kwenda chini. Okay, that's my view on gold. Okay, nadhani kwa leo tuishie hapo. Hizo ndo pair ambazo mimi naona kwa next week zitakavyo react kwenye probability yangu. Kumbuka ni just napenda kudraw zone kwenye weeks kwa sababu napata risk to reward ratio nzuri, kwa sababu yani pips nazo lose ni chache pia calculate kwa na gain kubwa, umeona. Just napenda kutrade hivyo kwa sababu nakuta hata niki lose money if trade haiendi again, haitaenda favor yangu, kwa na lose pesa ndogo sana. Kwa hiyo kama ikienda favor yangu na lose pesa nzuri. Okay. Asanteni sana, takie siku njema.